Good afternoon. I'm glad you came here because I'd like to take the opportunity to
Karibu mtazamaji wa Zone Media, jina langu naitwa Victor Moshi. Taarifa kubwa sana hivi sasa ni kuhusiana na hotuba ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ambayo imeweza kutoka jioni hii ya leo kufuatia kufanya hotuba yake kubwa kabisa akielezea ni kwa jinsi gani mpango wa Israel wa kuweza kuiteka Gaza moja kwa moja kuwa chini ya Israel unavyokwenda na hali halisi na ukweli ulivyo. Hapa mtazamaji, na kupitisha kwenye jambo moja hadi lingine jinsi gani Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameweza kuzungumza vitu vyote siku hii ya leo. Jambo la kwanza amezungumzia kuhusiana na lengo la Israel ni kuikomboa Gaza wala si kuikalia kimabavu. Netanyahu amesema kwamba lengo la Israel sio kuikalia Gaza bali lengo lao ni kuweza kuikomboa Gaza kutoka mikononi mwa Hamas. Ndio maana wanafanya hivyo kwa ajili ya kuweza kuiweka chini ya jeshi la Israel, mwisho wa siku kuweza kupambana na kuweza kuwamaliza kabisa Hamas wote ili Gaza ibakie katika usalama mkubwa. Kwa sababu gani amesema hivi? Netanyahu amesema hivi kutokana na kwamba mara kadhaa Hamas wamekuwa wakifanya mashambulizi kwa ajili ya Israel, hivyo Israel inapaswa kuweza kujibu yale mashambulizi. Sasa katika harakati za kuweza kujibu mashambulizi inajikuta inapeleka maisha magumu kwa raia, kwa sababu ni miongoni mwa wahanga wa mashambulizi ambayo yanafanywa na nchi ya Israel. Na hadi hivi sasa kitu ambacho kinafanyika hapo ni kwamba raia wengi wametaabika kufuatia mapigano kati ya Hamas pamoja na Israel. Lakini jambo la pili, Netanyahu alizungumzia kwenye upande wa kwamba vita vinaweza kuisha mara moja ikiwa Hamas itasalimu amri. Netanyahu anaona wazi kwamba Hamas ndio kikwazo kikubwa cha kuweza kufanya hadi hivi sasa vita vinaendelea kupiganwa. Na ameweka wazi kwenye jambo hili akisema kwamba vita vinaweza kumalizika kesho tu endapo Hamas itaweka chini silaha zake na kuwaacha huru mateka wote waliobaki. Inasemekana kwamba kuna mateka 50 ambao wanashikiliwa na Hamas, huku mateka 20 wakidhaniwa kwamba bado wako hai. Sasa Hamas kwa kuendelea kuwashikilia mateka hawa inaleta picha kwamba Israel imetangaza kwamba endapo Hamas itasalimu amri na kuweza kurudisha mateka wote, basi vita vinaweza kuisha mara moja. Lakini Netanyahu amezungumzia ishu nyingine kwenye mpango wa hatua 5 za kumaliza vita katika ukanda wa Gaza, ambapo Netanyahu alielezea hatua hizo 5 ambazo anazotaka ziweze kufanyika katika ukanda wa Gaza. Hatua ya kwanza ni kuvunja kabisa nguvu za Hamas kijeshi na kisiasa. Lakini hatua ya pili ni kuwarudisha mateka wote walioko Gaza. Lakini hatua ya tatu ni kufanya Gaza isiwe tena na uwezo wa kijeshi au makundi yenye silaha. Hatua ya nne ni Israel ibaki na udhibiti wa juu wa usalama kuhakikisha Hamas hairudi. Lakini hatua ya tano na ya mwisho ni kuanzisha utawala wa kiraia mbadala usioongozwa na Hamas, Israel au mamlaka ya Palestina. Maadhimio haya matano ambayo Israel imeyaweka kwenye mpango wake kwamba ikiwa sasa hivi inaikalia Gaza, basi itahakikisha mambo haya matano yanakwenda kutimia katika ukanda wa Gaza, ndipo ambapo amani itaweza kupatikana. Vyote hivi ni vitu ambavyo Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amevizungumza siku ya leo. Kitu kingine ambacho Netanyahu amekizungumza ni kuhusiana kwenye upande wa Israel kwamba inadhibiti sehemu kubwa ya Gaza kwa hivi sasa, ambapo amesema kwamba hadi sasa kati ya asilimia 70 hadi 75 ya eneo la Gaza ipo chini ya udhibiti wa kijeshi wa Israel. Kwa hiyo unaona hapa ni kwa jinsi gani ambavyo hesabu zinaonyesha wazi kwamba huenda wakafikia asilimia 100 kwa siku za usoni. Lakini vile vile kwenye upande mwingine ni kwamba Netanyahu amezungumza kwenye operation kwamba operation yao inalenga maeneo mawili makuu pekee ya Hamas. Na Netanyahu amesema kwamba ni eneo la Gaza City, lakini eneo lingine ni kambi za wakimbizi katika ukanda wa kati, yani Central Camps. Wanaamini maeneo hayo ni maeneo ambayo Hamas wako humo, lakini kwenye operation hizi watazidi kujikita ili kuweza kuwamaliza kabisa Hamas katika maeneo hayo. Lakini jambo lingine ambalo Netanyahu amelizungumza kwenye hotuba ya leo akihutubia taifa, alikanusha madai ya kutumia njaa kama silaha, ambapo Netanyahu amesema kwamba madai ya kuwa Israel inalazimisha njaa Gaza ni uongo mtupu na kampeni ya upotoshaji wa kimataifa. Na Netanyahu alizungumzia kwa kusema kwamba kama Israel ingekuwa wazi inatumia njaa kama silaha, basi huenda leo hii kusingekuwepo hata na Mpalestina mmoja. Wao walikuwa ni vinara kwa kuweza kuruhusu misaada kuweza kuingia, kwa mujibu wa Netanyahu mwenyewe alivyosema, hiyo ni minukuu, kwamba walikuwa wanaruhusu misaada kuweza kuingia, raia kupata mahitaji yote, lakini video zilikuwa zinaonyesha kwamba Israel ilikuwa haithamini kabisa raia wa Gaza kutokana na njaa ambayo imeweza kuwakumba na maisha yalikuwa magumu sana. Netanyahu pia kwenye jambo lingine ambalo amezungumzia ni kwamba Israel ina malengo ya kuweka maeneo salama kwa raia, kwamba kabla ya kuendeleza mashambulizi, Netanyahu amesema kwamba wanapanga kuanzisha maeneo salama kwa raia, lakini vile vile katika maeneo hayo raia watapewa chakula cha kutosha, maji na huduma za afya. Ina maana huku operation zikiendelea, Israel itatenga maeneo maalum kabisa ambayo ni salama, ambayo hayawezi kuwa na mashambulizi ya mara kwa mara. Kwa hiyo Israel itahakikisha usalama kwa raia wa Palestina, lakini vile vile itawapatia mahitaji yote yakiwemo chakula, malazi, maji ya kutosha na huduma za afya. Kwa hiyo Netanyahu amesema kwamba Israel sasa ikiikalia Gaza watahakikisha kwamba raia hawateseki wala hawapati shida yoyote. Lakini jambo lingine ambalo Netanyahu amelizungumzia leo hii ni kuhusu kulaumu kampeni ya uongo dhidi ya Israel, kwamba kuna kampeni ya uongo duniani inayolenga kuchafua taswira ya Israel. Na amezungumzia hivi kutokana na taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikizungumzwa. Na hapa Netanyahu ameweka wazi kutokana na kwamba amezungumza na vyombo vya habari vya kigeni kwenye hotuba yake hii ya leo ambayo amehutubia taifa, na akiviweka wazi vyombo hivyo kwamba taarifa zote ambazo zimekuwa zikiripotiwa na vyombo kadha wa kadha duniani zimekuwa zikipotosha ukweli dhidi ya Israel, kwamba kuna namna ambayo Israel ilikuwa inatengenezwa mazingira ya uongo, mazingira ya hofu, mazingira potofu ili tu kuweza kuchafuliwa au kuharibiwa kwenye sera yake hiyo ya kimataifa. Lakini Netanyahu pia alizungumzia kwenye upande wa kauli kuhusu hali ya kibinadamu ya Gaza, ambapo amesema kwamba licha ya kukana lawama, Umoja wa Mataifa umetahadharisha kuwa hali ya janga kubwa likiwemo vifo vya watoto zaidi ya 100 kutokana na njaa. Vifo vingi hutokea wakati watu wanajaribu kupata chakula. Na hapa Netanyahu aliweka wazi, hapa naomba nikuelezee zaidi mtazamaji, kwamba Netanyahu amesema Israel haijawahi kuweza kushambulia raia ikiwa wanapatiwa msaada. Kumekuwepo na malalamishi kwamba kwenye misaada ile ya GHF kwamba raia wamekuwa wakipokea mashambulizi ya risasi na kufariki dunia, na Netanyahu amesema kwamba nchi yake ya Israel haijawahi kufanya hivyo kuweza kuwaumiza raia, bali yale mashambulizi ambayo yamekuwa yakifanyika ni njama ambazo zimekuwa zikifanywa na wanamgambo wa Hamas ili kujificha kwenye kivuli cha Israel. Na Netanyahu amelaani vikali na ameongea kwa uchungu juu ya sakata hili. Ukizungumzia vizuri kwenye vita hivi, kuna propaganda kubwa ambazo nyingi zinaenezwa, zinapandikizwa. Mwisho wa siku bado unashindwa kujua nani anasema ukweli na nani anasema uongo. Lakini leo hii Netanyahu baada ya kuweza kufanya hotuba hiyo kubwa kabisa duniani, kuna vitu vingi vimeweza kufahamika kuhusiana na upitishwaji wa azimio la Baraza la Usalama la Israel kuidhinisha kwamba Israel sasa itaikalia rasmi.